Bana, kupitia channel namba 144 DSTV ndio utapata matangazo ya kila kitu ambacho kinaendelea hapa The Superdome. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hayawi hayawi sasa amekuwa The ROYAL BIRTHDAY, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa siku nyingi sana. Hatimaye siku imefika na huu unaoona ndio muonekano wa ukumbi wetu wa The Superdome, na kama unavyoona decoration, kila kitu kiko mahala pake, everything is okay. Kama tunavyoona baadhi ya viti, meza ndizo wageni wetu waalikwa, mastaa, celebrities, viongozi watakaa hapo wakifika. Bana, usahau muonekano wangu nimevalishwa na Sharobaro wa Instagram ambaye duka lake linapatikana Magomeni kanisani. Ukifika tu kituo cha mwendokasi, wewe angalia tu utakuta duka limeandikwa Sharo Outfit. Ingia mule, jipatie outfit zako kwa bei nafuu sana.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Hapa tupo Superdome, ule usiku ambao umesubiriwa kwa muda mrefu and of course save the date ilisambaa kila kona. Hii ni red carpet, niko mimi Whitney Wanda tunakukaribisha, niko na Sally herself. Girl, you look good. You look stunning. Viatu vyako vizuri, gauni yako nzuri, umependeza sana.
Nashukuru sana. Nawe pia umependeza. Unajua ulivyong'aa leo?
Asante sana, nafurahi kusikia hivyo. It's good kusifiwa. Unajua wanawake tunapenda sana kusifiwa na wanawake wenzetu. First of all, how is the night so far?
Usiku umetaradadi. Jamani, ninatamani kumwambia mtazamaji wa Manara TV na yule ambaye atatufuatilia live kupitia Maisha Magic Poa kwamba usiku wa leo ni wa moto. Yaani usipange kukosa. Kama una bando lako kaa vizuri, uko na TV yako kaa vizuri, kwa maana ndo kwanza mambo yanaanza. Yaani usiku ni mbichi kama unavyoona. Wageni ndo kwanza wanaanza kusogea getini. Yes. Kwa hiyo ni usiku wa leo ni wa moto sana.
Okay, nikumbushe mtazamaji wa Manara TV lakini pia mtazamaji wa DSTV kupitia channel ya Maisha Magic Poa 144 ni kwamba usiku wa leo kuna event tatu. Ya kwanza ni Royal Engagement, lakini pia ya pili ni Royal Birthday Party ya Haji Sunday Manara, lakini pia ni anniversary ya mwaka mmoja ya Manara TV. Manara TV tunasherekea kutimiza mwaka mmoja wa kufanya kazi, mwaka mmoja wa utendaji, mwaka mmoja wa mafanikio mengi sana. Leo kutakuwa na matukio matatu ambayo yameambatana na vitu vingi sana, matukio makubwa, vitu vingi, ma surprise na vitu kama hivyo. Baki na Manara TV, baki na DSTV. Sasa hivi ndo tumeanza rasmi. Tuko live streaming all the way from Masaki, Dar es Salaam, na hapa ni Superdome. And girl, one thing, umevalishwa na nani?
Kiukweli huyu ni mimi. Huu ni ufundi wangu mwenyewe.
Umejivalisha mwenyewe?
Yes, nimejivalisha mwenyewe.
Okay, the same applies to me, mimi nimejivalisha mwenyewe. So hapa tuko wenyewe, yani tuko kiwenyewe.
Wenyewe.
Tulivyokuambia wageni waalikwa wako wengi sana.
Yeah.
Tuko na my brother Banana Zorro.
Miziki ya miziki.
Leo tunaenda kuona kitu gani?
Ah, miziki ya miziki. Continue. The best party of all time. The best part of the year. It's going down, baby. Kizazi.
Bana, umependeza sana my brother.
Ah, miziki ya miziki, man.
Nani amehusika kwenye dress code yako leo?
It's going down. Me, myself and I.
Ah, basi
Ah, kizazi. Unajua tumechukua tu kwenye wardrobe tu.
Ni vitu ambavyo vilikuwepo.
Yeah.
Sio?
Na uso wako unaonekana una furaha kama jinsi Manara alivyosema ni usiku wa kifalme, nawe umeapia kama mwana mfalme.
Kweli bwana, namshukuru Mungu. Mambo unajua ukiyapanga ni jambo moja, lakini yakifika yakatokea lazima mshukuru Mungu.
Usiku wa leo wewe kama mdau wa karibu na Manara, wewe kama rafiki wa karibu na Manara, unategemea jambo gani kubwa kati ya yale matatu ambayo anakwenda kuyafanya? La kwanza ni birthday, la pili ni engagement, lakini ya tatu ni anniversary ya TV yake. Ni jambo lipi unalitegemea kwa hamu sana?
Kusema kweli, nafikiri jambo ambalo linachukua uzito wa juu kwangu ni jambo la kumvalisha pete mpenzi wake, kwa sababu nafikiri unafahamu Mwenyezi Mungu ametuelekeza hili. Watu wanapoungana na kuwa kitu kimoja ni jambo kubwa sana, kama ilivyo kuzaliwa, ilivyo kupata mtoto, kuoa na of course cha mwisho ni kufariki. Kwa hiyo mwenzetu anafanya jambo jema. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi hicho ni kitu kikubwa. Tunampongeza kwa haya mengine yote, siku ya kuzaliwa, tunampongeza kwa Manara TV kufikisha hiyo anniversary yao, lakini hili la kumvalisha pete mpenzi wake na kuwa kitu kimoja kwangu mimi linachukua uzito wa juu.
Okay, tunashukuru sana. Lakini pia kabla hujaondoka ningeomba nikuombe umwambie maneno mawili au matatu Manara, wewe ukiwa kama mdau wake wa karibu, kwa sababu anakwenda kumvisha mchumba wake pete. Umtakie tu maneno ya heri.
Manara, wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, lakini ni mdau katika mambo mengi ambayo tunafanya pamoja. Neno langu mimi ni moja tu, umempata Zaiylissa, mwana jua kali. Kwanza ni mzuri wa sura na wewe unalifahamu hilo, lakini kwa siku chache ambazo nimemfahamu, she is super intelligent, she is very humble, most of all ni mzuri sana, super beautiful. Yaani mimi kwangu umelamba dodo. Sasa nataka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu huyu sasa ndio awe wa milele.
Inshallah.
Inshallah, inshallah, tunashukuru sana.
Sawa, mimi nilikuwa na swali moja Salome, kwa my brother. Nakumbuka kwenye Bless ulituambia DSTV haijawahi kusponsor shughuli ya mtu. Kwa mara ya kwanza imekuwa tu kwa Haji Sunday Manara. Mliona nini kwa Manara mpaka mkaamua kuwa partner wa hii event?
Jambo la kwanza, Manara ni mtu special.
Yeah.
Unajua sio kila mtu anaweza kupata bahati ya kwamba akawa na watu wengi wanamfuatilia mambo yake, wanamsikiliza anachosema. Na tuliona mfano huu wakati akiwa Simba. Kila ambacho Manara anakisema, akiamrisha watu kwenda uwanjani, uwanja unajaa.
Watu wanaenda.
Manara akiamua kumpamba mchezaji, kila mtu anakubali. Lakini ana uwezo mkubwa sana wa Kwa lugha ya Kizungu ni propaganda. Manara akiamua kupiga propaganda yake anabadilisha watu jiwe wakaona ni chumvi au chumvi ikageuka kuwa jiwe. Lakini cha pili, Manara ni mdau mkubwa sana wa michezo. Najua huko nyuma alikuwa kwenye siasa, alishakuwa mtangazaji, kwa amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye michezo. Kiasi kwamba amejijengea hii following kubwa sana. Unafikiri ukiangalia social media platform zake ana following kubwa sana. Lakini mtu ambaye alifanya kitu cha ajabu, alikuwa msemaji wa Simba tena kwa kiasi kikubwa sana, na akiwazodoa Yanga, alafu aka crossover Yanga na wakamkubali na akafanya kazi labda ni mara tatu ya ile ambayo ameifanya Simba. Hicho ni kipawa kikubwa sana. Lakini amekuwa pia na mchango timu ya taifa, michezo na mawazo yake. Ni mtu mmoja ambaye ni free spirit. Akiwa na jambo lake analiamini hata ufanye nini, Manara anasimama hapo hapo na analitetea. Sasa hii ni sifa ya mtu wa pekee. Watu wachache sana wana uwezo wa namna hiyo. Lakini sisi ni watu ambao tunataka kufanya mambo ambayo Watanzania wanayataka. Jambo lake kwa sababu ya umaarufu wake na interest, likawa na interest ya watu wote nchini. Wanataka kuona hii siku itakuwaje, namna gani, vipi. Kwa hiyo kwa kweli ilibidi lazima iwe, lazima tuwape Watanzania kile wanachotaka, ndio sababu ya kufanya hivyo.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, karibuni kwenye Royal Birthday and Engagement Party. Unaweza kurudia hiyo?
Mabibi na mabwana, welcome to the Royal Night Birthday and Engagement Party.
Yeah. Oh yeah. Tuko vizuri eh? Asante. Sasa jamaa tunaanza serious eh? Tulikuwa tunafanya sound check. Naomba tusalimiane vizuri tukapata kufahamiana ili basi tujue kile ambacho kimetuleta na jinsi ambavyo tunakwenda kuishi hapa ndani. Siku zote Elia unaambiwa subira yavuta nini?
Heri.
Subira yavuta heri. Karibuni sana mabibi na mabwana, karibuni kwenye Royal Night kama alivyosema Alia. Yes, leo tuko hapa pamoja na ndugu yetu Haji wa Sunday Manara.
Ndio, ndio.
Ni birthday yake leo. Lakini pia kuna engagement party leo.
Exactly.
Anamuengage nani?
Bibie Zaiylissa.
Oh yeah.
Wanamuita Zay. Aha.
Soon tutakwenda kuwa live kupitia DSTV na ndipo ambapo tutakwenda kuanza rasmi. Kwa sasa nitumie nafasi
Mama, mama, only you. Nimekuweka moyoni, mina only you. Siku zote kaa nami, ukiniacha utaniachana nani? Baki nami maishani, let me sing la la la.
moja makati of nini? Kikweli ya boy. Safi. Lakini nimemwona Aristotle za vikao, nimemwona tunaye hapa. Nimemwona Ommy Dimpoz wanaingia hivi sasa. Karibu sana. Nimemwona Mkubwa Fella yuko pale. Nimemwona Dakota de la Vida, my brother. I see you. Karibu, karibu, karibu sana. Yes. Karibu, karibuni sana jamani mabibi na mabwana. I see you. Juma. Mambo vipi? Happy New Year. Asante. Kuna burudani ambayo itaendelea hivi sasa. Mabinti fulani hivi warembo, mapacha, wanapendeza kwa hakika, wanakwenda kutubariki na burudani yao fupi. Then kinachofuata tutakuja kuwajuza. Tuko live kupitia DSTV, siko peke yangu hapa, nipo pamoja na
Kumbushana kwamba tupo live kupitia DSTV channel namba 144 Maisha Magic Poa.
Sure.
Nafikiri tusipoteze muda sasa. Ladies and gentlemen, sit back.
Ni sura zetu zinafanana, baby, tunaona, tuko na
Let me sing la la la. Tell me anything I can do for you, you make me feel la la la. Oh, so fine, wanitosha tu.
Sasa hivi kupitia TV zao unatazama live kupitia DSTV channel namba 140.
Wanangu, tugawane masikini sadaka nawe mwenye kupata kidogo chetu. Halo, amefunga mageti. Haya, funga mageti. Oya, funga mageti. Haya, funga mageti. Kweli pesa nyingi. Kono.
Aendelee ama asiendelee? Asante sana Chino mwana kwa burudani hiyo nzuri. Wabina bwana, wakati tusimame wote. Kina mama vigelegele kidogo, kina mama basi vigelegele jamani.
Vigelegele na makofi jamani, tusimame tukiwa tunaenda sasa.
Naomba tusimame. Wanatokea upande gani mimi sijui. Lakini tuangalie macho kwenye screen. Mbona mambo yanapungua? Oho. Kwani kuna habari gani DJ? Niletee Haji Sunday wa Manara na Zaiylissa. Let's go.
Uko tayari kuolewa na Muga? Uko tayari kuolewa na Muga?
We. Nice. Anatuzwa nani? Mshindi wa challenge.
Sina tausemi umemshika kwa mtima hemi ya penzi si madeni china haina gautemi nyingi dua amina femi ya tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba uniishi hamu wanaongea pumba kwa moyo uko mchumba hadi kwenye damu na ni nguvu sina umenimaliza akili
We. Haji.
Niko salama na mzima, wala tausemi umenishika kwa mtima, hemi ada penzi si madeni chai halina gamtemi ada nguvu jua amina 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 mmeipamba nyumba macho fungua fumba
Vigelegele. He, hivi zai.
Hatujaiona vizuri hiyo.
Hey.
Hata DJ mwenyewe.
Bwana, hivi tuko live eh?
Of course tuko live kupitia DSTV Maisha Magic 4 channel namba 144.
Kwa hiyo kama uko hapo ukumbini, kuna mtu anakuuliza tunaionaje hii? Mwambie huko nyumbani ulipo, fungua DSTV alafu tuko mubashara namna hiyo. Haji Amekwisha ipata keki yake kwa namna ya kipekee kabisa. Basi Haji, unakwenda kusema shukrani kwa wageni waalikwa, ndugu na jamaa, kupitia Zaiylissa unapokwenda kumlisha kipande kile cha keki. Na yeye alikuwa kwa babu kubwa. Patie Zai keki yake pia. Yeah. You don't know.
Okay.
Yeah, it's working. Unachotaka kufanya hapa ni kumwambia unatuongoza sisi wote kuimba wimbo wa birthday.
Oh, okay.
Kwa Haji Manara.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wasimame au?
No, wakiwa wamekaa wewe unatuongoza sisi tunaimba sababu wengine wanakula kule.
Okay, habari. Okay, habari za muda huu mabibi na mabwana. Nikiwa kama dada ya Haji Manara, nashukuru sana kwa kufika katika tukio hili la leo. Na hapa mbele nimepewa task ya kumuwish na kumuimbia birthday boy a very good and big happy birthday.
Oh yeah.
So jamani, naomba tushirikiane. Najua wanamuziki ni wengi, kuna watu wana vipaji vingi sana ndani, muimbe kwa sauti tukimtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa kaka yangu.
Okay.
Kwa hiyo DJ, hamna hata beat jamani, au wimbo ya birthday tuongoze.
Acapella.
Kapela.
Acapella.
Rudi hivyo. Okay, happy birthday to you.
Tunaimba wote eh?
Happy birthday to you. Naomba nikachukue kwenye shughuli nikiimba hapa mwenyewe.
Haya.
Hi, inuka kaka, jamani. Happy birthday. You look so nice. Hi, wifi jamani. You look so cute. Mke tumepata. Okay, tumwambie huko mume wako jamani tarajiwa. Rizingwa nayo. Here? Okay. Cute.
Hamisa amewaleta ili aweze kuwaimbia, hususan aweze kuimbia Birthday Boy Haji Sunday Manara. Let's do this, Hamisa.
Happy birthday to you.
Hey.
Happy birthday to you.
Aha.
Happy birthday, dear Haji. Happy birthday to you.
Makofi, makofi.
Makofi jamani. Is it done? Is it done?
Yeah. Asante Hamisa, piga picha na Haji pamoja na Zaiylissa. Hapa picture. Kumbe sauti imo, nilijua kuongea tu. Hata kuimba imo. Okay. Asante sana. Now you can get back to your seat, Hamisa, wakati Haji pamoja na Zaiylissa wanabaki hapo hapo. Alia, the moment that you will be waiting for.
Yeah. The moment that we have been waiting for imefika sasa.
Imefika sasa.
Yes.
Moment gani hiyo?
The royal engagement.
Come again?
The royal engagement.
Jamani, piga makofi kwa the royal engagement. Woo! Nice. Safi. Sasa kabla hatujakwenda kushuhudia Haji akimvisha pete mwandani wake kama alivyosema Zaiylissa,
Okay.
lazima kuna mdogo wake na rafiki yake angekwenda kusema neno. Mimi naomba nisimuite mimi. Alia, naomba niitie ambaye anataka kuja kuzungumza hivi sasa.
Yeah. Okay, so mimi nitaiweka hivi.
Yes. Okay.
Kutana hapa leo kwa ajili ya Haji Manara, ni siku yake muhimu sana, si ndio? Na nikizungumza hivyo nazungumza generally kuanzia viongozi wa serikalini, wakurugenzi wa makampuni mbalimbali including media houses mbalimbali.
Oh yeah.
Na kwa kipekee kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha my boss, mkurugenzi wa Wasafi Media na WC Label Diamondplatnumz aweze kufika hapa mbele na kuzungumza machache kwa ndugu yake, rafiki yake Haji Manara, especially katika siku yake hii muhimu kabisa ya birthday pamoja na engagement.
Okay.
Karibu sana.
Make some noise, piga makofi kwa Nasibu Bill. Yeah. Hey. Aha. Asante DJ. Thank you DJ. Karibu.
Mabibi na mabwana, viongozi wetu wa serikali, za meza kuu, wageni, wazazi wetu, wasanii na wadau mbalimbali, kwa pamoja wageni waalikwa, ikiwemo na mimi. Kwanza kabisa nashukuru sana kupata fursa ya kuwepo hapa siku ya leo. Kwa natakiwa nisafiri jana, lakini kakaangu kwa sababu ya jambo lake nikasema siwezi kuondoka, lazima nije nimuunge mkono kwa sababu ananiunga mkono katika mambo mengi sana. Kasema leo nitakuja. Kakaangu Haji, kwanza jua mimi ni miongoni mwa binadamu ambao wanakupenda sana na siku zote yani niko upande wako, na nataka niongee maneno mawili matatu waliokuwa majumbani, sote wa hapa wayasikie. Mwenyezi Mungu amekupa kipawa, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, Mwenyezi Mungu amekupa influence kubwa sana, na ndio wakati mwingine inakuletea matatizo unakutana nayo. Wakati mwingine watu wanakuwa ni chuki tu kwa sababu ya ukubwa uliokuwa nao, baraka Mwenyezi Mungu uliokuwa nayo. Lakini nikwambie ukweli kakaangu, wewe unapambana sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nakaa chini na kutazama kwa makubwa unayofanya. Kuzungumzia umeanzisha media mwaka mmoja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa kubwa. Tukikaa mimi tunazungumzaga mara nyingi, sometimes nakwambia nakupa moyo bwana, kuna hivi na hivi. Singependa kulizungumzia lakini nitalisema kidogo. Mfano sekeseke la wewe kufungiwa kwa ulioyafanya katika nchi kwenye mpira, hata kama tuseme mathalani basi uliteleza, haikupaswa kufikia mpaka leo hujafunguliwa. Yaani hai make sense tu kibinadamu kawaida. Lakini nguvu yako, power uliokuwa nayo, kuna wengine nawaumiza. Wakati mwingine wananipigaga simu na kutana changamoto, wananiambia mdogo wangu, kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo, kuna wengine nawaumiza. So vumilia, Mwenyezi Mungu atakusaidia, kifungo chako kitaisha na utaendelea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakusubiria sana ufunguliwe uje kutuongezea mbwembwe za kwenye mpira. Watu hawapendi ukweli, lakini lazima tukubali huyu bwana kwenye mpira wa Tanzania ana nafasi kubwa. Yaani ana mchango mkubwa. Tukiendekeza chuki za mtu mmoja mmoja, ikiwepo serikali inatazama, ni kudidimiza mpira wenyewe. Yaani unaangalia huyu ubaya gani kwenye nchi? Yaani ana baya gani haswa alolifanya katika nchi hii? Ni binadamu mbaya kiasi gani labda? Angalia wakati mwingine chuki tu, mbwembwe zako, ukitoa kitu ukikata mtu unapanda mti, kuna mwingine anachukia. Alafu uchukuage vijuso shehe, unachukua wazuri. Usikute kuna mwingine huko amekaa na mzengea uzailisa, unaona yaani kampata Haji. Shehe, siseme tu Haji, ili dude kubwa. Kwa hiyo kangu, Mimi nakutakia kila la heri siku yako ya leo kuzaliwa. Mwenyezi Mungu akupe baraka, akupe maisha marefu, upate mafanikio zaidi. Na inshallah Mwenyezi Mungu aweke shani yake. Mimi najua serikali inatusikiliza na tutazama, kuna viongozi wetu pale. Wakitoka hapa pia watatusaidia kutufikishia ujumbe. Kaka yetu afunguliwe. Yaani hana ubaya gani? Ni mshenzi kiasi gani? Yaani sielewi. Nitaongea ukweli, nitaongea ukweli. Okay, basi nitazungumza ukweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kiukweli nimefuatilia mpira kwa sababu ya kakaangu hapo. Nilikuwa sijui chochote. Na naamini kama mimi basi kuna wengine wengi. Ameongeza chachu kubwa. Tutoke kwenye mpira. Mimi na wewe tumezungumza mambo mengi sana yaliyopita. Mwenyezi Mungu amekupa baraka ya kwamba halo, ulipata kitu kiko hivi, Mwenyezi Mungu akakuzidishia kitu cha juu zaidi, amekupa zaidi sana. Kwa mimi ninavyomtazama tu kwa muda anaomuona, mimi nafuatilia, mimi mbea. Alafu kumbuka mimi namiliki chombo cha habari. Unapokuwa unamiliki chombo cha habari lazima uzijue habari zote kwenye nchi. Ili sometimes ikitokea kutoa mwongozo, utoe mwongozo sahihi, wewe unaelewa. Nishachunguza, nimeangalia huyu ana makando makando ya kutuchafua sijaona. Anakupenda ukiangalia tu kwenye picha, kwenye mambo yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na maisha marefu, mfunge ndoa na mfike mbali. Na hii ya mwisho. Mimi sina maneno mengi la kusema hayo, nashukuru sana, asanteni sana.
Makofi mabibi na mabwana.
Yeah. Diamond.
Makofi kwa Diamond Platnumz.
Nasib, tafadhali. Nasib, tafadhali. Kabla hujaondoka, kuna sintofahamu. Are you single or not?
Tunayompa mdogo wetu ikiwa yeye na Bwana Haji Manara ni zawadi ya ucha Mungu. Uislamu unasema inna khaira zadi taqwa, hakika zawadi iliyo bora ni ucha Mungu. Wakiwa wacha Mungu maharusi hawa watarajiwa, basi tunaamini ule ucha Mungu watakaokuwa wameutanguliza katika maisha yao ya kila siku ndio utakaowasababisha lile neno analosema Haji Manara kwamba aombewe dua kwa ajili ya ndoa yao hii iwe ni yenye kudumu. Basi waende na neno ucha Mungu, wakamche Mwenyezi Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu inshallah ndio kila kitu, ndio yeye tunayemuomba na tunatarajia kwamba ndoa hii kwa Haji Manara huenda sasa inshallah ikawa ndio ya mwisho, na mdogo wetu Zai wakazeeshana na Bwana Haji Manara. Hiyo sisi ndio zawadi yetu inshallah.
Inshallah. Asante sana. Thank you. Na baada ya picha, DJ naomba arudishe tafadhali wako zake na Haji. Anawashika mkono. Piga naye picha shemeji pale. Safi kabisa. Okay. Asante. DJ.
Nawashukuru kidogo, nataka nisogee hapo dakika moja na kuahidi kitu kimoja, shemeji yangu na wako zangu, na hii msahau, na kwako Zai ni surprise. Mungu akitujalia kuoana mimi na Zai, dadangu Lamata, naomba ili unisikilize vizuri sana. Zainab ataendelea kufanya kazi ya tamthilia na nitampa full support, lakini ningekuomba vitu viwili tu. Zai hatakuwa tena mwanamke wa kichwa wazi, ila kwa event maalum. Naomba mnisame, yaani acheni dini niiweke mbele katika hii ndoa. Sio kwamba hatavaa udada kwa sababu huyu naye atafuta brand yake, lakini unywele wake Ikiwa katika tamthilia sawa, lakini sio barabarani, na kwa sababu maalum. Naomba sijui mtakuja kunielewa baadaye, lakini mitihani tuliopitia hainiruhusu tena kuwa na ndoa ambayo haifuati misingi ya dini. Nitakwama nikifuata mnavyotaka nyinyi, nitakwama. Acheni dini yangu niweke mbele, labda Mungu anaweza akanisaidia. Lakini la pili, Zai, nakuomba, social media tunazipenda, lakini nilitoa ahadi mbele ya Mungu na mbele yako naitoa. Tulichoposti miezi hii miwili mitatu tumetrendi we, enough is enough. Tupunguze hasadi, tufanye kwa kiasi, sio kwamba tusiposti, tufanye kwa kiasi. Wewe niachie na kazi zangu za Yanga za mpira, wewe kazi zako za jua kali na timu yako, lakini kuposti sana, watu wengi nchi hii hasadi ziko katika nafsi. Kwa hiyo kuepuka hasadi, tusijiexpose sana, iwe kwa kiasi, utembee katika misingi ya dini yako. Nimesikia wasia huo, ndio utakaotufanya mimi na wewe tudumu. Lakini tukileta mbwembwe sana za kupitiliza, mbwembwe tuachie ndugu zetu kina Ommy Dimpoz, kwa sababu wale wasanii, yule anaimba nyimbo ili aimbe, kuna wakati kuna wamevaa masuruali yao makubwa, hata hujui ni masuruali au kitu gani, lakini ndio brand. Sasa mimi sio msanii, mi football tu. Kwa hiyo nitakuruhusu mambo yako, lakini naomba tuweke mbele dini. Hilo kaka, nakuahidi na nawaahidi mbele ya watu, sio kwamba hatutaposti, manake wengine ndio mtachukulia, mbona nimeposti. Mimi vile vile mitandao inaniingizia hela nyingi, kwa hiyo lazima nitengeneze brand yangu na yeye hali kadhalika, lakini tutaiweka dini ya Mungu mbele. Mamangu, najua ndio mila za Wazaramo. Ukipewa kiwanja lazima ukijenge, ujenge kwa misingi ya kiwanja cha mama. Hiyo na kuahidi, kwa sababu hapo ndio unapotaka kuzikwa, na mimi nitajenga hapo inshallah Bunju yako. Asante.
Haya, wazazi tumekwisha malizana nao. Ladies and gentlemen, ni time ambayo napenda kuwakaribisha marafiki wa karibu wa Haji Sunday wa Manara. Lengo ni kuja kumshika mkono na kumtakia kila lenye heri. Nikiangalia kwa itifaki itakuwa ni vyema nikianza na Mheshimiwa Waziri wa Madini. Yes, my brother Anton. Mama ameweka makoto, lakini anakwenda pia kusema neno la heri. Ehe, tuangalie kamera hizi vizuri kwa mama zangu, tuangalie kamera. Tuangalie kamera hizi kwa mama zangu. Karibu. Karibu mama.
Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum. Kwanza napenda kuwashukuru nyote mliohudhuria kwenye shughuli hii ya mtoto wangu. Nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Naomba Mwenyezi Mungu Awajalie baraka tele. Mimi sina mengi ya kusema. Sasa hivi ninachotaka kumwambia Haji huyo hapa. Nilikuwa nakwambia hivi, kile kiwanja kule Bunju ukakijenge. Hii pesa nilokupeni, mimi nilifikiri ukuleta kitu kizuri kwa Zai, mkaleta pesa kwa ajili mchukue Uber mpaka kule, kwa sababu najua gari yako haifiki kule. Kwa hiyo naomba, na Zai ananisikia, najua ni mtoto mwema, nimeshaongea naye, kile kiwanja ukakijenge nilichokukabidhi. Hiyo ndio zawadi yangu ambayo nimekupa mwanangu siku huu wa leo, mbele ya hadhara ya watu na mbele ya mkuu wa wilaya ambaye amesema ni shahidi kwenye habari zako zote. Sina mengi ya kusema, asanteni sana, karibuni sana, nawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu watoto wangu. Asante.
Makofi kwa ajili ya mama jamani. Vigelegele kina mama tafadhali. Piga picha. Wow, mashallah, mashallah, mashallah. Safi. Huyo ni mama yake na Haji, bwana harusi mtarajiwa.
Exactly.
Mama mkwe mtarajiwa wa Zai.
Yeah. Yep.
Hana baya.
Hana baya.
Amemwambia amemuona binti mtoto mzuri na inshallah mambo atakwenda kuwa sawa bin sawia. Tunaanza na marafiki wa Haji Sunday Manara.
First of all, girl, I like the thing that you do to me, 'cause you make my heart feel joy.
Wapi? Karibu.
Can't deny when she got me, kwanza tumenipa kando. Tafarani yani, tabani yani.
Nashukuru MC na kwa sababu ya urafiki wangu mkubwa na kaka yangu Haji na mama, najua ametoa kiwanja Bunju, na mimi kwa sababu ni mbunge wa Dodoma na Dodoma wanakuja mara kwa mara, naomba na mimi nikukabidhi pia kiwanja pale Dodoma makao makuu. Karibu sana.
Ndugu yangu Haji, tuko hapa kwa sababu tunakupenda na hili zoezi ndio linakuwaga zoezi gumu, lakini kiwanja kinahitaji matofali. Kwa hiyo na mimi naahidi ukianza tu ujenzi matofali yapo ya kutosha. Umeelewa ndugu yangu? Na mimi nitachangia matofali.
Kakagu Haji, mimi sina kikubwa toka kwa ndugu yangu Fumbwe pale, tuchangia katika ujenzi wako, pengine inshallah milioni 15 ya siku anzia.
Bana, hamna keshi, nataka hela sasa. Nataka mzigo. Kwa hii nani? Mimi natunza sana kwenye event. Diamond birthday yake mwisho nimetunza milioni 10. Weka mzigo. Omari nimekutunza. Wekeni mzigo. Amuondoki bila mzigo. Wote nimewatunza. Kiwanja sawa, lakini kuna mzigo humu. Mimi natoa sana mizigo kwenye shughuli zenu. Wekeni mzigo.
Haji, nani anatembea na hela siku hizi? Tunatembea na kadi. Tutoke hapa twende. Ndugu yangu, mimi nachokuahidi kitu kimoja. Kama unavyojua, kwenye ile kampuni yetu mimi ni mkurugenzi wa ubunifu. Na kitu cha kwanza nilikifanya kukutakia heri, nilikupa tangazo wewe na bibie. Kwa mimi nitaendelea kuwapa matangazo mpaka mtajenga yenu.
Kaka Haji, umezungumza hapo watu kuweka uko sahihi, lakini sasa kuna hatua ikifika tena huwezi kutembea na shehe. Fumbo unamjua ndugu yako, mpige simu muda wote akupatia. Siwezi kuweka ahadi ya uongo, ushavuka huko.
Fursa hii jamani, kina baba na kina mama wazima wote, jamani, mbona mtoi sauti? Hamuamini mtu sie nyau, nataka Mungu mitishamba imani.
Sasa unakwenda kutupa maana ya mtu sio nyau. Lakini kikubwa hapo unakwenda kumtambulisha msanii ambaye anakuja kutupatia burudani. Nilikuona kwenye yacht, yaani unakula bata, suti bega. Sasa wewe ulikuwa wakati hiyo msanii anatambulisha. Kwa hiyo tutamleta hapa kwa ajili ya kwenda kutupatia burudani. Lakini kabla hapo mtu nyau maana yake nini?
Hamna, si unajua watu wanaishi kwa ukalili maisha. Yule mtu hafai, yule mtu hawezekaniki, yule mtu hapokeleki. Leo haya Doto Magari huyo. Maisha ya katalizi, mwenye digiria anamsikiliza mwenye zero. Si unanielewa? Bwana anaenda kusoma Mwanza, anaenda kusoma Uganda. Haya, angalia Doto Magari. Sijui kusoma na kuandika, lakini leo mnanisikiliza. Leo nimekuja kuwa msemaji wa bingwa Haji Manara. Mama, msemaji kama msemaji wa nchi, lakini kakawe jamani, huyu mtu Doto Magari ndo aniongoze Mtume Muhammad. Jala jalali usionekane hivyo hivyo. Mdogo wangu Yabi, nashukuru sana, tuendelee, muda si rafiki.
Ndio. Nataka umlete msanii sasa Benson ili aweze kuja kutupatia burudani kutoka Suti Bega Entertainment.
Jamani, kama mnavyosikia tunamleta msanii wetu Benson kutoka kwenye kampuni kubwa kabisa Sweet Bega, ndo alotuvisha hapa. Sweet Bega. Bega ya mchokozi.
Beni kama Beni kama kaa. Mimi nafanya video, labda nafanya shoot video.
Oa.
Ongea.
Sasa najua alikuwa Right.
Fresh. Ongea.
Basi
Oi, oi, oi.
Jamani, jambo tumelimaliza, mmeaminishwa,
tumelimaliza.
Fresh.
mmehakikishwa. Kama kaka jana jambo dogo.
Oa, sauti fresh.
Fresh. Zaiylissa gari yake hiyo, hapandi tena Uber.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, hili ndio gari ambalo amepewa Zaiylissa.
Sawa, hapandi tena Uber. Jamani, jua kali.
Doto Magari, waambie.
Gari hii ya shoga yenu mtakuwa mnasaidiana kwenda kazini. Sawa? Kakaangu katoa ufalme. Ndio umeamini kweli huyu mambo yake yamenyooka ni ya ukweli. Hatuna mbambamba. Sasa waambia wote mlikuwa mnasubiria gari lake hilo na bado hajaolewa. Je, bado siku 10 kuolewa ndio mtajua vingi. Vingi vitatokea. Huyu mtu namjua akikasirikaga. Vingi vitatokea, mkuu wa mkoa kaja, waziri kaja, nani kaja, Diamond kaja. Yaani vingi vitatokea siku ya ndoa. Naona siku ya ndoa sa mama atakuwepo Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Na hivi vitu vyote kashahakikisha kaviangalia. Kwa hiyo yeye tunamsubiri kwenye ndoa rais wetu. Tutakuomba rais uje hata kwa masali mawili tu, huyu mtu muhakikishie. Kafanya jambo kubwa kwenye ulimwengu. Hakuna Mtanzania yoyote anaojulikana kama usemaji kama semaji wa nchi alofanya vitu kama hivi. Hivi vitu vya hatari, watu wameacha shughuli zao karibuni takriban mwezi mzima. Vyombo vya habari vyote, runinga zote ni sisi tu, Haji Manara, Zaiylissa, Doto Magari. Naona sasa watu mmepumzika leo.
Na hapa
Sawa. Na hapa ipo kihitajika utaitwa. Linga kakaangu Bugatti, linga. Una jambo dogo kwenye ulimwengu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza tunakushukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, wewe ndio umetufanya paka huyu kaka kafikia hapa. Bila wewe tusingefikia hapa. Umoja, upendo, utengano ni udhaifu. Nashukuru sana mama.
basi sawa kaka, usimalize.
Haji, nashukuru sana.
Asante sana sana.
El Bugatti, mambo vipi?
Baadaye sasa nimechoka sana. Sorry.
Neno moja tu la mwisho.
Na yani nimechoka yani.
Basi sawa.
Kesho
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona El Bugatti amezungumza sana mengi, lakini pia Zaiylissa, labda neno la mwisho shemeji.
Amina.
Eh?
Neno la mwisho kwa kutokana na hichi ambacho amekufanyia El Bugatti.
Baby, asante sana. Nashukuru, nakupenda sana. Sina cha kukuahidi, lakini nakuahidi upendo na nitakuwa mke mwema siku zote. Nakupenda.
Inshallah.
Thanks for everything. Asante.
Asante sana.
Yes, bana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona mambo ni mengi sana, akiongea sana huenda mambo yakabadilika.
Naombeni mnisaidie maua maua.
So kama ambavyo umeiona hivyo, hiyo ndio gari ambayo amezawadiwa Zaiylissa, wengine siku hizi wanamuita Zai wa Buga. By the way, hii ni Manara TV. Kama bado huja subscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera, nyuma mkali. Nini bana?
Manara TV.